Asante sana msikilizaji wa 99.5 SFM, ikiwa tayari dakika 30 mara baada ya saa 3 za usiku. Ni siku nyingine nzuri, Alhamisi nzuri kabisa, tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2025. Mungu anaendelea kutupa kibali cha kuendelea kukutana na watumishi wa Mungu kutokea kanisa la True Gospel Embassy Church kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni ambaye amekuwa akihudumu pale kwenye kanisa hilo la True Gospel Embassy Church Makambako. Na jioni ya leo tutakwenda kuungana naye Mchungaji Loita Mgeni ambaye ndio mchungaji wa kanisa la True Gospel Embassy Church Makambako, akiwa sambamba naye mwinjilisti Patrick Ilomo. Naamini Mungu amewapa kibali jioni ya leo kwa ajili ya kuweza kuzungumza nasi. Kwa hiyo kwako msikilizaji, jioni ya leo, kama uko na shida, uko na changamoto, unataka kuzungumza na watumishi hawa wa Mungu, basi nitakwenda kutaja namba ya huduma hapa. Namba ni 0764 81 97 77. Narejea tena 0764 81 97 77. Ukiwa na namba hiyo utaruhusiwa kupiga simu au kutuma meseji, na mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni atakwenda kukusikiliza. Lakini kwa wale ambao wamekuwa wakihitaji kufika kwenye kanisa la True Gospel Embassy Church Makambako, kumbuka kanisa lilipo Makambako, mtaa wa Chelesi, lakini namba hiyo ya simu ukipiga utapewa maelekezo yote. Basi nipende kuwakaribisha watumishi hao wa Mungu, tuone kile ambacho Mungu ameweza kuwabariki jioni ya leo kwa ajili ya kuzungumza nasi. Watumishi wa Mungu, karibuni sana.
Asante sana. Tuchukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu aliyetupa uzima, afya, ametujalia, ndio maana tuko hapa usiku wa leo. Ni kushukuru MC wetu Yeremia, Mungu akubariki, lakini pia bila kumsahau mwandishi wa habari, Mungu awabariki sana.
Amina.
Tuko hapa, uko nami mchungaji Loita Mgeni, lakini nikiwa nimeongozana sambamba na mtumishi mwinjilisti Patrick Ilomo. Tuko hapa usiku wa leo, ni usiku mwingine, usiku wa baraka sana. Tunaamini Mungu ana jambo na wasikilizaji wetu ambao wamekuwa pamoja nasi siku zote, na tunaamini wako nasi tena jioni ya leo. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana wasikilizaji wetu na waendelea kutufuatilia. Mungu ana jambo na wewe, endelea kutega sikio wala mwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kusema hivyo, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tuko YouTube, endelea ukifungua True Gospel Embassy Church utatupata hapo, utapata mambo yote ambayo Mungu anaendelea kusema na kanisa, kusema na sisi. Mafundisho mengi utayakuta huko. Tunaamini Mungu ataendelea kukufundisha zaidi. Basi kwa sababu ya muda tulionao si mwingi sana, basi naomba nimshukuru Mungu ili tuweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, asante kwa ajili ya usiku wa leo. Umekuwa pamoja nasi siku ya leo, tunakushukuru kwa kutupa uzima na afya. Tupo tena mbele zako, tunajiweka mikononi mwako. Asante kwa ajili ya ratiba iliyo mbele yetu, kwa ajili ya kipindi hiki tunakiweka sasa katika mikono yako Mungu, ukatuongoze. Roho Mtakatifu, asante, umepewa nafasi ya kutuongoza, kutukumbusha. Nikumbushe yote uliyokusudia kusema na wasikilizaji wetu. Asante Bwana kwa ajili ya kusudi lako, ukatimize yote uliyokusudia jioni ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Ndugu zangu tuliokuwa pamoja na wale ambao wameendelea kutufuatilia, tumekuwa kwenye ratiba ya Jumanne, na Jumanne tulianza na ujumbe kutoka Injili ya Mathayo, Mathayo sura ya 6 na mstari ule wa 33. Msomaji wangu, naomba tusome huo mstari ili tuweze kuendelea na ratiba iliyo mbele yetu.
Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 33, maandiko yanasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Na ujumbe huu tulite wakati tunakwenda nao, tulikuwa tunaangalia lugha ambayo adui anaitumia kupofusha fikra, adui anaitumia ili kuhakikisha watu wanapotea, hawafuati njia iliyo sahihi. Na watu wengi wakati wanasikia habari hizi njema, wanahubiriwa Injili, wana namna ya kujitetea, wana sababu nyingi, na zaidi sana wanasema ngoja kwanza watafute kipato, watafute fedha, hawezi kumtumikia Mungu akiwa katika hali ya duni.
Lakini tukajaribu kuangalia sauti hii inatoka wapi, na tukabaini kwamba sauti hii si sauti ya Mungu bali ni sauti ya Shetani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu tunaona anasema, njoni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na tukaona namna ambavyo wengi wenye shida, wenye madeni, namna ambavyo walimkimbilia Daudi, na hapo ndipo palipokuwa na msaada, na mwisho wake wakaibuka kuwa ni watu jemama, watu hodari, watu wakubwa sana. Lakini walipomwendea Daudi walikuwa katika hali ya dhiki, hali ya shida, hali ya madeni. Ndivyo Yesu anaalika watu wa mtindo huu, njoni kwangu. Lakini kwa nini lugha hii inakuja kwamba nipate fedha kwanza, wakati Yesu anasema njoo ukiwa na hali hiyo ulionayo, udhaifu ulionao, una afya dhaifu, Yesu anakuita. Basi tukajaribu kuangalia maeneo mengi machache ambayo Roho Mtakatifu alitujalia, tukaangalia yakagusa sana, ili mtu wa Mungu uweze kuona umuhimu wa habari hizi tunazozizungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaona Yesu anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Mtu wa Mungu, wewe ni wa thamani kubwa, na ni muhimu sana kujua jambo hili. Na msomaji wangu, naomba tusogee kitabu cha Injili ya Mathayo 16, tusome mstari wa nisomee mstari wa 26.
Kitabu cha Mathayo sura ya 16 na mstari ule wa 26. Maandiko yanasema, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote? Mtu wa Mungu, nadhani kwamba utafute fedha kwanza, utafute mali kwanza, ndipo uje kwa Yesu. Yesu ana swali na wewe. Mtu atafaidiwa nini? Kuna faida gani ambayo utaipata ukiupata ulimwengu wote, ukapata vitu vyote, ukapata fedha, ukawa na magari, ukawa na mali zote unazodhani wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anauliza, huyu mtu atafaidika na nini akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Wakati wewe unafikiri upate mali, Yesu anauliza kuna faida gani ukapata ulimwengu wote, ukapata mali zote unazozifikiri wewe, lakini ukapoteza nafsi yako? Ni nini, kipi ni cha faida kubwa kwako? Mali au nafsi yako ni ya thamani kubwa? Yeye aliyekuumba anaiona nafsi yako ni ya thamani kubwa kuliko hizo mali unazozifikiri, kuliko hizo fedha unazofikiri, kuliko wa uchumi unaouwaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili jambo Yesu alikutana nalo. Injili ya Mathayo sura ya 4, Injili ya Mathayo sura ya 4. Msomaji wangu nisomee mstari wa 8 na wa, hebu anza mstari wa 8.
Injili ya Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa 8, maandiko yanasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, hayo yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu unamwona shetani amemfuata Yesu, amemfuata na mali, anamwambia Yesu, ukinisujudia. Yeye anachotaka asujudiwe, aonekane yeye ni mkuu, aonekane yeye ni mfalme, apigiwe magoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia kwa Yesu kwamba ukinisujudia, angalia miliki hizi zote unazoziona nitakupa, nitakukabidhi sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo jambo Yesu akasema, sikiliza, hivyo vitu vyote unavyovizungumza sio za thamani kuliko nafsi yangu. Nafsi yangu ni ya thamani kuliko hivyo vitu unavyovizungumza. Nenda zako shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, huwezi kunidanganya nafsi yangu na mali unazozizungumza wewe.
Shetani.
Watu wa Mungu, leo unachanganyikiwa na mali. Yesu alimwambia Shetani, nenda zako, siwezi kupoteza nafsi yangu na mali. Leo watu wako tayari kupoteza nafsi yao kwa ajili ya mali, kwa ajili ya fedha, na ndiyo maana haoni thamani. Lakini Yesu anajaribu kukuuliza wewe, ni lipi la thamani kwako? Kuupata ulimwengu wote na kupoteza nafsi yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ndiye Mungu aliyekuumba, ndiye anayekutazamisha kwamba wewe ni wa thamani kubwa. Ni hasara kubwa kupoteza nafsi yako ukaupata ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye aliyekuumba, ni vizuri sana tukamwamini yeye aliyetuumba, aliyetuleta duniani, ndiye anayetutazamisha kitu kilicho cha thamani kubwa kuliko hivyo vitu ambavyo navitafuta. Lakini bado yeye aliyekuita, yeye aliyekuumba, bado ana ahadi ya kukupa hivyo unavyovitaka. Weka kwanza nafsi, kwa sababu sikiliza, mtu wa Mungu, wakati unafikiri upate fedha kwanza, hakuna mtu aliyepata fedha akakumbuka ya kwamba anahitaji kumpata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisikilize, kuna watu unawaona wamekuwa mabilionea, lakini alifikiri akipata labda 10,000 ataanza kuabudu, akajikuta anapotelea mbali, anatamani apate milioni 1. Alipopata milioni 1 anatamani apate milioni 10. Alipopata milioni 10 anatamani apate bilioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, mali zinakutanga mbali na uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya yote, hujajua kitu cha thamani. Nafsi yako inahangaika, unadhani inahangaika na mali unazohangaika nazo, lakini nafsi yako haijapata utulivu. Ikimpata Yesu itatulia. Inahangaika ipate mahali pa kushika, haijapata. Na wewe unafikiri kwamba inahangaika kwa ajili ya mali. Sikiliza mtu wa Mungu, umepotea, hujaona vizuri. Nafsi yako mahali sahihi itakapopata utulivu ni wakati imekutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wakati imekutana na Yesu.
Nice.
Na ndiyo maana Yesu anazungumza kwenye kitabu cha Timotheo. Msomaji wangu, naomba nisomee kitabu cha Timotheo, kitabu cha kwanza cha Timotheo, sura ni ile ya 6. Naomba nisomee mstari wa anzia mstari wa 6.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura 6 kuanzia mstari wa 6, maandiko yanasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hawa watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, wakati wewe unafikiri upate mali, Yesu anasema hivi, lakini hawa watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizokuwa na maana zenye kuzuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana Yesu akasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, sio mali kwanza. Ni muhimu kujua cha kwanza ni kipi kwenye maisha yako. Yesu anasema cha kwanza ni ufalme wa Mungu. Cha kwanza uwe na Yesu. Cha kwanza mpate Yesu. Cha kwanza ni kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi tuko hapa tukwambie hizi habari njema. Njoo kwa Yesu. Yesu anakuhitaji. Yesu aliacha mbingu na enzi akaja kwa ajili yako. Akakuta kabisa unaenda jehanamu napotea. Alikuja ili uokolewe. Na ndio maana anasema hapendi hata mtu mmoja apotee, afe angali ni mwenye dhambi. Wakati wewe unafikiri mali ndio kitu cha kwanza, uko kinyume na neno la Mungu. Na hilo wazo linatoka upande wa pili, halitoki kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu anasema lakini hawa watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizokuwa na maana zenye kuzuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mali zitakupoteza bila Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe na mali, uwe na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Achana kutafuta mali kwanza, mtafute Yesu kwanza. Jambo la kwanza ni wewe kuwa na Yesu. Angalia mwanadamu namna ambavyo amepotea, lakini Biblia inasema walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Utauwa pamoja na kuridhika. Watu hawaridhiki, ndio maana wanahangaika huku na huku. Amepata 10,000 haona, anaona haitoshi, lakini hata alipopata milioni haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna mtu kila siku kuna magari anayo, magari zaidi ya magari 100, yote anafanya kazi, lakini bado haridhiki.
Amen.
Yesu anasema utauwa na kuridhika ni faida kubwa. Utakatifu na kuridhika ni faida kubwa kuliko hizo mali. Huwezi kuridhika. Sikiliza, watu ambao kadri yanavyozidi utajiri unavyozidi kuongezeka, mahangaiko ndio yanazidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mateso kwake ndio yanaongezeka, magonjwa kwake ndio yanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Visukari kwake ndio vinaongezeka. Haleluya.
Amen.
Lakini ungempata Yesu ungeridhika, ungepata utulivu, ungekuwa na afya, hata ungekuwa na shilingi 10,000 ungeridhika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini fikiria mtu ana magari yanapita kila dakika, magari yake yanapita, ndio mwenye shida, mwenye mahangaiko, hata halali kila kukicha, halali anahangaika tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hivi wengine saa hizi tunatamani tu saa hizi dakika chache tunakwenda kulala, huo muda yeye hana. Haleluya. Ni mtu wa mateso.
Amen.
Achana na hivyo vitu. Yesu anasema utauwa na kuridhika ndiyo faida kubwa, sio hivyo vitu tunavyohangaika navyo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwanadamu huyu alivyopotea. Yesu alisema, anazungumza kitu kimoja, anasema uangalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, na baba yetu wa mbinguni huwalisha hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji wangu, nenda kwenye kitabu cha Isaya. Isaya sura ya kwanza, naomba nisomee mstari wa pili na watatu, msomaji wangu.
Kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa pili na mstari ule wa tatu.
Amen.
Maandiko yanasema, sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikirii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule Yesu akasema, nyinyi watu mnaohangaika na hivyo vitu, angalieni tu hata ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, hawana ghala, Baba yetu wa mbinguni anawalisha hao. Je, wewe si bora kuliko hao? Manake Yesu anaona wewe ni wa thamani kubwa kuliko hao ndege anaowalisha, lakini anawalisha ndege wa angani. Mwanadamu uliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu unahangaika, unataabika. Angalia anachokisema kwenye Isaya: sikieni e mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea. Huyu ndiye Mungu. Wewe kama wewe unayenisikiliza, inawezekana wewe ni mzazi, una familia. Hebu fikiria mtoto uliyemlea, na Biblia inasema nimemlea, nimewalisha watoto na kuwalea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Halafu huyo mtoto baadaye hana mpango wa kusikiliza wewe mzazi. Unajisikiaje kama mzazi? Mtoto uliyemlea, umemlisha, umemtunza mpaka amefika umri, amesoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipopata kakazi hakutambui mzazi. Ana watu wanaowasikiliza kuliko wewe mzazi. Unajisikiaje wewe kama mzazi? Unaonja nini kama mzazi kwa mtoto uliyemlea? Utungu ambao umeutunza wa kumlea huyu mtoto, wa kuitunza mimba mpaka anazaliwa dumia, baadaye hakusikilizi kama mzazi, hakutii kama mzazi. Unajisikiaje?
Ndicho Yesu anachozungumza na wewe, ndicho Yesu anachosema na wewe jioni ya leo. Anamuona mwanadamu ni mtu wa ajabu kuliko unavyofikiri. Ng'ombe ajua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui. Watu wangu hawafikiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Mungu anasema watu wangu hawafikiri. Hili ni jambo ambalo unapaswa kutafakari. Mungu anatoa mfano wa ng'ombe, mfano wa punda. Anasema watu wangu hawafikiri. Punda anajua bwana wake, lakini mwana wa Adamu hamjui bwana wake. Anahangaika na waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anahangaika na dunia. Yeye aliyekuumba Baba anasema njoo kwangu nitakupumzisha. Husikii sauti hii, hata uelewe anayekuita ni nani. Baba anasikitika, anasema watu wangu hawafikiri kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekulea na kukutunza, lakini anasema nao wameniasi. Umegeukia miungu isiyokujua, miungu ambayo haijataabika na wewe, haijui thamani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijui thamani yako, umeikimbilia hiyo. Yesu anasema njoo kwangu. Yesu anakuita jioni ya leo, njoo kwangu. Yesu ana utungu na wewe, amekutunza, amekulea, amekulisha mpaka umefika hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa mtoto, ndio maana Yesu akasema acheni watoto wadogo waje kwangu. Alikuwa akikutunza akijua wewe ni mwanangu, ni mtoto. Ulipofika umri wa utu uzima anakuita sasa njoo. Unasikia sauti Yesu anakuita njoo. Una akili na ufahamu, una utashi. Hiyo miungu unayoiendea haijakuumba wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema ng'ombe ajua kibanda cha bwana wake, na punda ajua. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu geuka siku ya leo, wakati unayasikia maneno haya, geuka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua, mwamini Mungu, geuka, mfuate yeye aliyekuumba. Njoo kwa Yesu, yeye aliyekuita. Ni rahisi tu, anasema niaminie, aniaminie mimi akanikiri kwa kinywa ataokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kumwamini tu yeye aliyekuumba na kugeuka na kumkiri kwa kinywa chako na kufanya maamuzi sahihi. Njoo kwa Yesu, yeye atakupumzisha. Umehangaika sana, unahangaika sana, lakini Yesu peke yake ndiye mwenye kukutoa katika hayo mahangaiko. Yeye ndiye aliyeahidi kukutoa katika hizo shida. Yeye ndiye aliyeahidi kukulisha. Ndio maana anasema watu wangu hawafikiri. Anza kufikiri sasa, usiwe kama yeye asiyefikiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ndiye anayetoa mwaliko huu, njoo kwangu. Yeye ndiye anayejua, yeye ndiye aliyekuumba, anajua thamani yako. Yeye ndiye aliyekulea na kukutunza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yeye ndiye anayejua umuhimu wa wewe, lakini huyo unayemfuata hakujui, anakudanganya, anakutapeli. Yeye anakutazamisha vitu vya mwilini, vitu ambavyo havitakusaidia, vitu ambavyo havina msaada wowote kwako, vinakuangamiza, vinakupeleka jehanamu. Na Yesu amekuja kukutoa ili usipotee, ili usiende jehanamu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema njoo kwangu. Haijalishi una shida gani, haijalishi umetaabika kiasi gani, haijalishi una shida ya namna gani. Kuna watu walikuwa na magonjwa zaidi ya miaka 38, lakini walipokuja kwa Yesu aliwatwaa yale mizigo yao, aliibeba Yesu, wakawekwa huru. Unahangaika na nini mtu wa Mungu? Una shida gani mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Acha kukimbilia hayo unayokimbilia mafundisho mepesi mepesi. Neno la Mungu ndio lenye kukutoa. Biblia inasema kweli itakuweka huru, sawa sawa na Injili ya Yohana sura ya 8. Biblia inasema kweli itakuweka huru, na kweli ni neno la Mungu, na kweli ni neno la Mungu, na neno lisilogoshiwa.
Huru.
Haleluya!
Amen.
Neno lisilogoshiwa, neno halisi.
Goshi.
Njoo kwa Yesu. Yesu ana haja na wewe.
Yesu haijalishi, mtu wa Mungu, wala usijihukumu. Haijalishi ulitenda dhambi kwa kiwango gani, Yesu anasema njoo nitakupumzisha.
Amen.
Haijalishi dunia imekuchukia kwa kiwango gani, lakini Yesu anasema njoo. Haleluya.
Amen.
Mtu unayetusikia usiku wa leo, Yesu anakuita. Yesu anakupenda. Yesu haijalishi ulimkosea kwa kiasi gani, labda ndugu amekuchukia kwa kiasi gani, lakini Mungu anakupenda kama ulivyo. Anatamani uje kama ulivyo. Haijalishi mizigo ulionayo, anatamani yeye ndio awe sehemu ya kukutoa hiyo mizigo, awe sehemu ya kukupumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Halafu ujivunie, uwe na ujasiri ya kwamba kweli Yesu ameniponya. Tuache na mafundisho mepesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule tuliangalia juzi, yule akida askari akasema, Yesu, ninakujua, mimi ninaamini, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Tuliona jambo hili kwenye Injili ya Mathayo sura ya 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema sema neno tu. Watu wa Mungu, kwa nini tunakimbilia vitu vyepesi? Jitwike msalaba, njoo kwa Yesu. Ujikane na dunia, njoo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kufikiri kuna injili nyepesi, kuna mtu atakupa utajiri. Acha hiyo, hayo ni madanganyo. Haleluya. Rudi na neno la Mungu. Fika nyumbani, anza kutafakari, sema Bwana Yesu, kwa hili neno ninavuka, kwa hili neno ninatoka, kwa sababu Yesu anasema analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Sasa wewe unaenda kanisani, unarudi na maji, unaenda kanisani, unarudi na mafuta. Mtu wa Mungu, badala ya huyu mtu askari akasema sema neno tu, ninaamini hilo neno litaniponya, hilo neno huyu mgonjwa wangu atapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini usilitamani neno la Mungu? Na hii ndiyo gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndiyo gharama kubwa. Msikilizaji unayetusikiliza, kati ya gharama kubwa ni hii, ni kuiacha dunia na kuachana na mafundisho ya madanganyo mepesi na kuamua kulipokea neno halisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana Yesu akasema mlango mwembamba waingiao ni wachache. Dunia inakurahisishia, dunia inakupa wepesi wepesi, uone kama kuna njia nyepesi. Achana na hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, na ndiyo maana unakwenda hata haina mpango wa kukuongoza sala ya toba. Yesu anasema ukinikiri kwa kinywa utaokoka. Unaenda mahali hawajui hata kwamba unahitaji umkiri Kristo kwa kinywa. Na Yesu akasema ukinionea aibu mbele za watu, na mimi nitakuonea aibu mbele za Baba. Haleluya.
Amen.
Na Yesu anataka ukiri hadharani ya kwamba leo ninaamua, ninamkubali Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hii ndiyo injili yenyewe. Achana kwenda ibadani unapewa tu mafuta, wala hakuna kuokoka wala. Yesu anasema ili mtu amini ya kwamba huyu mtu ameokoka, ziko hatua za msingi. Kwanza amini, atubu, abatizwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na bila hizo njia, Biblia inasema mtu asiyezaliwa mara ya pili haendi mbinguni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wasikilizaji wetu, tupo. Yesu anakupenda. Yesu ana haja na wewe. Ametutuma, tuko hapa. Madamu mlango uko wazi, injili inahubiriwa, ni kwa ajili yako. Chukua hatua, fanya maamuzi jioni ya leo, njoo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa kuwa muda wetu umetutoroka, tu nikupe nafasi mtu wa Mungu, wakati unaipata namba hii, basi wakati wote tupigie. Unahitaji tukuongoze sala ya toba, tutakusaidia, tutafanya hivyo, na kwa kuwa ni wajibu wetu, tutakuongoza sala ya toba ili twende wote mbinguni, kwa sababu Yesu anasema mtu mmoja anapookoka ni furaha mbinguni, na ni furaha pia kwetu sisi tunahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mtu mmoja anayeokoka ni furaha sana. Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nasi usiku wa leo. Lakini basi chukua hatua, injili hii kusaidia kuchukua hatua. Haleluya.
Amen.
Basi naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa ajili ya usiku wa leo. Asante kwa ajili ya hili neno ambalo Bwana umekwenda kuliachilia. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Neno hili likawe baraka kwa ajili ya kila aliyesikia. Neno hili Baba likafanye njia mahali pasipokuwa na njia kwa ajili ya kila mtu aliyesikia neno hili katika jina la Yesu. Namweka mikononi mwako wasikilizaji wetu wote, tunawacha katika mikono yako, mikono ya neema. Bwana, ukawape ujasiri wa kufanya maamuzi katika jina la Yesu. Tunalitukuza jina lako ya kutuwezesha Baba, ili tuweze kuendelea kusimama na kuihubiri Injili kama Mungu alivyotutuma kwenye huu wito. Baba, naacha yote kwako tukiomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amina sana watumishi wa Mungu kutokea kanisa la True Gospel Embassy Church. Wakati tunahitimisha hapa, mchungaji Loita Mgeni, basi tukusumbua kidogo uweze kutaja namba ya simu ili wasikilizaji wetu waweze kuwa na namba hiyo, kwa sababu itawasaidia kwa wale ambao watahitaji maombi, ushauri na namna ya kuweza kufika moja kwa moja kwenye kanisa la True Gospel Embassy Church.
Amina. Nambari yangu ya simu ni 0764
0764
819
819
777.
777. Turejee tena
0764
0764
819
819
777.
777. Basi msikilizaji, namba hiyo utapiga simu au utatuma meseji na mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni, yeye atakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kukusikiliza kwa kusaidia juu ya changamoto ambayo utakuwa unahitaji kusaidiwa. Basi kwa kuhitimisha, mtumishi wa Mungu, mtutajie ratiba za ibada kwa wale ambao wanahitaji kufika kwenye ibada za kanisa la True Gospel Embassy Church hapa Makambako.
Asante. Ratiba zetu za ibada ni siku ya Jumatano saa 10 ni maombi, halafu pia siku ya Ijumaa ni ibada ya neno la Mungu saa 10 kamili pale kanisani, halafu pia siku ya Jumapili ni saa 4 asubuhi ni ratiba ya ibada ya neno la Mungu. Tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana. Tupo Makambako, mtaa Chelesi, njia ile ya kushuka Itebetala ni opposite kabisa na msitu wa Mission, tuko barabarani kabisa. Tunawakaribisheni sana tuweze kumwabudu Mungu wetu. Asante.
Amina sana, tunashukuru sana watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Lakini Jumapili pale sisi wenyewe tutakuwepo pale kwenye kanisa la True Gospel Embassy Church. Kwa hiyo msikilizaji, tutakutana pale, lakini tukitoka hapo tutakuja tena kukutana kwenye kipindi hapa redioni siku ya Jumanne kuanzia majira ya saa 3:30 mpaka saa 4 kamili za usiku hapa, kuanzia majira ya saa 3:30 mpaka saa 4 kamili za usiku. Lakini usisahau kuendelea kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Nenda pale YouTube utavipata vipindi vyote live ambavyo wamekuwa wakifanya watumishi wa Mungu kutokea kanisa la True Gospel Embassy Church. Ukiingia kwenye ukurasa wa YouTube hapo andika True Gospel Embassy Church Makambako. Ukiandika hivyo True Gospel Embassy Church Makambako, basi vipindi vyote ambavyo umekuwa ukivisikia redioni utavipata hapo. Kwa wale ambao wamekuwa wakihitaji kusikiliza mara kwa mara, basi unaweza kuvidownload na ukawa navyo, basi na Mungu ataendelea kukubariki kupitia mahubiri haya. Mimi nikutakia usiku mwema, sina ziada. Langu jina naitwa Jeremia Mkweta, nikuwa naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Loita Mgeni kutokea kanisa la True Gospel Embassy Church, pamoja naye Mwinjilisti Patrick Ilomo. Bye bye, endelea kusikiliza ICFM.